Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa sababu amenipa nafasi tena ya kuja mbele zako ili kuweza kusema neno la Mungu ambalo ameniruhusu mchana wa leo niliseme au siku ya leo niliseme. Ni neema yake na ni kwa nafasi pekee ambayo anatoa kwa ajili ya kuweza kulisema neno lake. Kwa hivyo nikuombe uweze kulisikiliza kile ambacho Mungu amenisaidia jioni leo kukipata na kukushare na wewe, basi ukisikilize na kitusaidie wote kwa pamoja. Na kabla sijaendelea, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa nafasi ambayo umetupa kuweza kulisikia na kutafakari neno lako tena jioni ya leo na siku ya leo. Asante kwa sababu utalivuvia mafuta ya Roho Mtakatifu na damu yako itafunika na kutawala kwa ajili ya kutusaidia wote na msikilizaji wangu. Asante kwa sababu utatuongoza, utatufunika, na mimi ambaye nakwenda kulisema neno lako basi nitakuwa chombo tu, na wewe utakuwa msemaji, na huyo anayelisikiliza basi utamsaidia kupitia neno lako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Sasa leo tunakwenda kujifunza neno linalosema kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili. Neno hili linafaa kwa watu wote, aliyeokoka au ambaye hajaokoka. Nisikilize kwa umakini, kila mmoja utahudumiwa kutokana na nafasi yako. Upo kanisani au uko nje, au una Yesu ama hauna Yesu, basi utahudumiwa sawasawa na vile ambavyo Mungu amekusudia. Somo linasema ni kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili. Basi nisiwe na mambo mengi, naomba nianze kwa kusoma kitabu cha Marko 16 mstari wa 15. Marko 16 mstari wa 15. Maandiko yanasema kutoka Marko 16:15. Marko 16 mstari wa 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. 16 anasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asiyeamini atahukumiwa. Maana ya kuhubiri Injili ni kulitangaza jina la Yesu. Na anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na kwa nini tuhubiri Injili? Hili kwanza ni agizo. Ni agizo ambalo Yesu alilikusudia. Yesu alililenga. Ni dhahiri ya kwamba Yesu alikufa, akafufuka, alizaliwa na akafa, akafufuka na akaacha amefanya ukombozi. Lakini ukombozi utamkuta yeyote yule ambaye atajua kwamba Yesu alifanya kazi ya ukombozi, na baada ya kujua ataamini, na akishaamini basi ataokoka. Akishaamini ataokoka. Kwa hiyo akaamua kutuagiza kama wanadamu ambao tumemwamini Yesu kwamba tuihubiri Injili, tuwaambie watu ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, hakuna mtu atakayekuja mbinguni bila yeye. Yaani lengo kuu la kuhubiri Injili, lengo kuu la kusimama na kunena habari ya Yesu, lengo kuu la Ukristo ni kusema kwamba bila kuwa na Yesu hatuendi mbinguni. Ni Yesu pekee ndiye atakayetusaidia kwenda mbinguni. Kwa hivyo kwa sababu tulibaki hapa duniani, Yesu akaamua kutuagiza kwamba tukaihubiri Injili, tukawaambie watu kwa habari ya wokovu, tukaambia watu kwa habari ya kazi aliyoifanya Yesu msalabani, kwamba ndiyo kazi pekee ambayo inaokoa, ndiyo kazi pekee ambayo ina msaada kwa mwanadamu baada ya maisha ya kifo, baada ya maisha ya kuishi hapa duniani. Kwa hivyo Yesu ndio maana akaagiza kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawaambie. Yesu mwenyewe mpaka leo asingeweza kutembea mpaka leo aendelee kuhubiri Injili, kwa sababu alikuwa na kazi mbili kubwa: kazi ya kutukomboa na mauti, lakini pia kwenda kuiandaa sehemu ambayo tutafikia baada ya maisha ya hapa duniani. Kwa hivyo alipoacha agizo, aliacha agizo akilenga sisi wote tuseme habari za Yesu Kristo. Ndio maana hata mimi leo niko hapa kwa ajili ya kazi hiyo.
Hata mimi ninachokifanya hapa ni kwa ajili ya injili hiyo, kwa ajili ya kumsema Yesu, kwa ajili ya kumsema Yesu, kumtangaza, kufundisha ulimwengu kwa habari ya injili, kwa habari ya Kristo Yesu. Na kwa nini tumtangaze Yesu Kristo? Kwa nini tuseme kwamba Yesu ndiye Mwokozi, ndiye ambaye atatupeleka mbinguni? Ni kwa sababu ya kazi ambayo aliifanya, ambayo ni uhakika, ni kazi ya kuaminika, ni kazi ambayo haina mawaa, na ndiyo kazi pekee ambayo ina uwezo wa kumkomboa mwanadamu na dhambi zake. Lengo la kuhubiri Injili ni kuhakikisha watu wanaelewa kuwa Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Kwa hiyo kila tunapohubiri ni lazima tuseme kuhusu Yesu ambaye ndiye njia ya kwenda mbinguni, maana kwa kumkosa yeye tunaikosa mbingu. Kwa kumkosa Yesu tunaikosa mbingu. Naomba nirudie, kwa kumkosa Yesu tunaikosa mbingu. Nikusomee kitabu cha Yohana 14:6. Yohana 14:6 uone ni kwa jinsi gani maandiko yanavyosema. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 anasema hivi Yesu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo nataka niseme hivi. Nataka niseme kwamba mtu hawezi kwenda mbinguni ila ni kwa njia ya Yesu Kristo. Point of preaching. Hiyo ni point ya kuhubiria Injili mahali popote pale, mahali popote. Hii ndio pointi kubwa ambayo Yesu aliikusudia. Yaani pamoja na Yesu kufa msalabani, pamoja na kujitoa na kutoa na kufa msalabani na kufa na kufufuka na akamwaga damu na kuteseka, lengo ni kukamilisha kazi ya yeye kutuingiza mbinguni. Ni kukamilisha kazi ya yeye kutuingiza wapi? Mbinguni. Kwa hivyo lazima ujue kwamba bila kuwa na Yesu mbingu, hakuna mbingu ambayo utaingia. Hakuna mbingu ambayo utaenda. Haipo. Kwa hivyo Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ninapenda kuzungumza habari za Yesu, ninapenda kuzizungumza na kuambia watu kwa habari ya wokovu na kukazia pointi ya kusema bila Yesu hautaenda mbinguni, kwa sababu ninajua mwisho wa siku vitu vyote ni ubatili, mambo yote ni ubatili. Unaweza ukaipata dunia nzima, lakini ukamkosa Yesu ambaye atakusaidia kuishi mara baada ya kifo. Kuna maisha mara baada ya kufa, lazima uelewe. Na ndio maana nampenda sana kumzungumzia Yesu, kwa sababu yeye ndo connector, yeye ndo njia, yeye ndo sababu ya wewe kuishi tena tena kwa amani. Wewe ndo sababu ya kuishi tena. Yeye Yesu ndo sababu ya kuishi tena mara baada ya wewe kufa, mara baada ya wewe kutoka kwenye huu ulimwengu, au mara baada ya unyakuo, au baada ya hukumu. Yesu ndiyo sababu ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mimi moyo wangu kila siku unasikitika, moyo wangu kila siku unaumia kuona mtu bado anashikilia dhambi, kuona kwa nini watu bado wanahangaika na mateso ya dhambi, kwa nini bado watu wanahangaika kabisa, wako busy na kutenda dhambi, wako busy na kusumbua ulimwengu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya vitu ambavyo ni vya kupita. Yaani kwa nini itokee hivyo na kwa nini iwe hivyo? Ni kitu ambacho mimi kinanitesa, kitu ambacho mimi kila siku kinaniumiza. Ndio maana lazima nipigie kelele kwa habari ya Yesu, kwa sababu tayari hizo dhambi zinazofanyika Yesu alishakuzifia msalabani, na kwa ajili ya kusamehe wote wanaotenda dhambi, na kwa ajili tayari ya kusababisha hata huyo anayetenda dhambi akimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akatakasika na akasafishika huyo mtu, na yeye akawa salama, akaachana na dhambi, na baada ya kufa akaenda mbinguni, akaenda mbinguni. Sasa ndio maana mimi napenda kuhubiri hizi habari, na leo Roho akanipa nafasi ya kupata somo nasema kuhubiri Injili. Lengo ni nini? Ni kushawishi hata wewe Mkristo unayenisikiliza ya kwamba hakuna nafasi ya kupoa kwenye hii dunia, hakuna nafasi ya kutulia kwenye hii dunia. Kama umeokoka, kazi ni moja, kazi ni kuhubiri Injili.
Kama umeokoka usiwe mzembe. Hakuna ujira mwingine tofauti ambao utaupokea mbinguni nje na kuhubiri injili. Hakuna haja ya wewe Mkristo kuokoka alafu ukawa na mashaka mashaka kumsema Yesu, alafu ukawa na mashaka mashaka kumtangaza Yesu. Maana yake mahali ulipo popote anatakiwa ajulikane Yesu hapo kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya wote wanaokuzunguka. Watu wajue ili ya kwamba wapate neema ya wokovu, wapate neema ya kujua kwamba kuna nafasi mara baada ya kuishi, kuna nafasi mara baada ya kufa hapa ulimwenguni, mara baada ya kutoka kwenye ulimwengu, kuna nafasi nyingine ya maisha ambayo hiyo nafasi anaitoa Yesu peke yake. Kwa hiyo hata wewe Mkristo unayenisikiliza, hakikisha ya kwamba kila mahali unapokuwa, kila mahali unapofanya na chochote kile unachokifanya, acha kuwa muoga, acha kuwa mtu ambaye ueleweki. Specialize in gospel, specialize in gospel, your life, dressing code, kuvaa, kuzungumza, kutembea, hata chochote kile ambacho utakifanya basi kimtangaze Yesu kwamba Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako yahubiri Injili. Mkristo unayonisikiliza, maisha yako yahubiri Injili. Achana na maswala ya kwanza kuchanganya changanya maada, achana na maswala ya kuwa michanganyo michanganyo. Wakristo sasa hivi mnatuharibia Injili, mnaharibu Injili ukweli. Yaani kabisa Mkristo huna hata adabu, huna hata adabu Mkristo. Unapata uwezo wa kuenda kufanya dhambi na mpagani, unakuwa na uwezo wa kushiriki dhambi na mpagani ambaye alitakiwa apate neema ya Kristo kupitia kwako, na wewe sasa unaungana naye huyo huyo tena unaenda kushiriki naye dhambi na unasema kwamba una Yesu, unaingia na kanisani kila siku. You kill the brand, my friend. Yani unaharibu, unaharibu kabisa. Yani achana na kuona basi ni kawaida, basi zingatia basi hata hii kazi ya Yesu aliyofanya msalabani, umwonee huruma, unamrudisha Yesu msalabani tena. Mkristo, mahali popote unapokuwa, usitende dhambi, maisha yako yahubiri Injili. Muda umeisha, muda umeisha Mkristo, be aware with time. Kuwa makini na muda. Watu wanazidi kuangamia, siku hizi ni za mwisho, watu wanazidi kupotea, watu wanazidi, na Wakristo mmerelax. Na unapokuwa tena kwenye siri unaanza tena kufanya dhambi. Mkristo jamani, mnasikitisha. Wakristo tunasikitisha, tuseme tu ukweli. Sasa hivi Wakristo unasikitisha. Kuna watu wameokoka lakini wanahisi kazi ya kuhubiri Injili ni ya mchungaji, ni ya mwalimu wa kanisa au ni viongozi wa kanisa. Hapana, kazi ya kuhubiri Injili ni ya kila mtu. Yesu ndio maana akawaambia wanafunzi wote kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Jamani, jamani, Wakristo, Wakristo, narudia tena kuwaita Wakristo, Wakristo, a Christianity please let us tuelewane, tuelewane katika Wakristo, Wakristo, nawaita tena Wakristo, jamani, Wakristo, nawaita tena Wakristo, tuhubiri Injili. Acheni hizo mambo, acheni, nawakataza. Yaani kama unanisikiliza, acha nisikilize tena, nasema hivi, acha, acha hiyo tabia. Ni Mkristo, unajiita ni Mkristo, watu wanakujua wewe kwamba unasali, wewe umezaliwa kwenye Ukristo, wanakujua umezaliwa Ukristoni, wazazi wako ni Wakristo, watu wanakujua wewe, alafu bado unashiriki dhambi, unasapoti dhambi, unasapoti dhambi, tena unashiriki dhambi na watenda dhambi wasiomjua Yesu, unashiriki dhambi. Wewe ndio ulitakiwa uhubiri Injili, huyo mtu aache, aone aibu kwa ajili yako, aachane na dhambi kwa ajili yako, na wewe ndio unakuwa kwanza kumsaidia kufanya dhambi, unamsapoti, unamsindikiza. Tena sio kama unamsindikiza, na wewe unafanya. Hauoni aibu kweli? Hata Roho hakushuhudii. Mkristo, Roho hakushuhudii. Umesoma nyakati na majira ambazo tuko nazo kwa sasa hivi. Ndugu zangu, muda hamna, muda hamna, muda hamna Kristo, muda hamna wa Kristo, nawaambia muda hamna, muda hamna. Mahali popote inatakiwa Yesu asemwe kinywani. Popote tunapoenda inatakiwa Yesu ajulikane hapo. Mahali popote unapokuwa, basi wajue umeokoka. Watu wakutamani kwa wokovu wako, wakutamani, watu wakuige mfano, waishi maisha yako wewe. Na Mkristo na unakuja kuwa msumbufu tena wa hii dunia kwa sababu ya dhambi zako. Mkristo, Mkristo, hapana, hapana. Tena haikutakiwa tufike huku kwa sababu ya kwanza kukemeana sisi Wakristo tena kwamba Mkristo amefanya hivi. Hapana. Sasa hivi itakiwa tu focus tu kwamba tuwafuate wenye dhambi, kwamba jamani, sasa Yesu anakaribia kurudi. Ndugu zangu, Tuchangamke, Yesu anarudi. Tuchangamke. Sasa Wakristo tena mmekuwa mnaingia na kanisani na bado mnafanya na dhambi. Jamani, jamani, Wakristo, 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 naomba niwaambie, hakuna hukumu mbaya, hukumu inayouma kama ya Mkristo. Yaani uingie motoni na ulikuwa unamjua Yesu. Kwanza utakuwa umekosa vyote wewe. Nikwambie tu kitu, utakuwa umekosa vyote kwa sababu dhambi zenyewe duniani ulikuwa unafanya kujificha ficha. Ulikuwa unajificha ficha. Yaani ni mzinzi unajificha ficha. Haufanyi wala haujiachii. Haujiachii. Unafanya tu kwa aibu. Bado unaifanya dhambi kwa mateso. Kuna wenzako wanaifanya dhambi kwa uhuru mkubwa. Hawaogopi. Wanaifaidi dhambi. Wewe Mkristo hauifaidi dhambi. Yaani wewe unafanya fanya tu. Wewe Mkristo ni ukweli kwamba wewe unafanya fanya, tena unafanya dhambi kwa kuogopa na watu. Wenzako wanafanya dhambi hawaogopi watu. Utakosa duniani na mbinguni. Yaani utakosa maisha ya raha hata kidogo. Utakuwa umezaliwa kwa maisha jumla ya mateso. Mkristo, kubali kuteseka basi kwa sababu ya Yesu. Kubali kuonekana mshamba kwa sababu ya Yesu. Kubali kuonekana mjinga kwa sababu ya Yesu. Kubali kuonekana hufai kwa sababu ya Yesu. Kubali kuonekana wewe si lolote, si chochote, ili kwamba siku moja mbinguni uingie. Ukishaingia mbinguni thamani yako itaonekana. Watu wanaweza sione thamani yako hapa duniani. Watu wanaweza sione thamani yako, lakini mbinguni ukaja kuwa na thamani kubwa sana kwa sababu umeishi maisha ya ushindi. Utaenda mbinguni kwa kishindo. Na haitoshi, Yesu hana ahadi za kumdhalilisha mtu, hana. Yesu hana ahadi ya kumdhalilisha mtu wa Kristo. Jamani, tuelewane. Yesu hana ahadi za kumdhalilisha Mkristo. Yeyote ambaye ni mfuasi wa Mkristo mwaminifu, baraka zake zipo na zimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Yeye ni mtu mshindi, sio masikini huyu Mkristo ambaye amemshika Yesu vizuri, sio mtu ambaye ana mateso, sio mtu ambaye ameandikiwa kushindwa huyu Mkristo sio mtu ambaye ameandikiwa kuwa legelege, sio mtu ambaye ameandikiwa kuwa ambaye haeleweki, yani mtu ambaye anaonekana tu mnyonge kila siku. Mkristo ni mtu wa kuigwa katika kila eneo, uchumi, lakini pia katika jamii, katika siasa, katika chochote kile. Mkristo ameandikiwa kushinda. Sasa wewe unapata wapi nafasi ya kufanya dhambi? Utajitetea nini Mkristo? Utajitetea nini Mkristo? Mkristo jamani, Mkristo, achana na hizo mambo. Popote unapokuwa, hubiri Injili, zungumza kuhusu Yesu, matendo yako yamseme Yesu, maneno yako yamseme Yesu, na matendo na kile utakachokifanya kimseme Yesu. Mimi imeniuma na imeniuma mpaka leo. Mimi nimesali na Wakristo wengi na nimekaa na Wakristo wengi sana na nimetembea na Wakristo wengi sana, lakini on their privacy, my dears, on their privacy, on your privacy, on their privacy, these Christians, others is the shame, others is the shame. Wengine ni aibu. Vijana wa Kikristo, amna, amna vijana, mmejisahau. Yesu hajawa mnyonge hivyo, hajawa mnyonge hivyo Yesu. Yesu hajashindwa kukemea, kukata kiu ya uzinzi katikati yenu. Yesu hajashindwa kukata kiu ya uzinzi katikati yenu. Yesu hajashindwa, ninawaambia leo, Yesu hajashindwa kukata kiu ya uzinzi. Vijana na uzinzi, vijana wa makanisani na uzinzi, mmezidi, mmezidi. Mimi nataka niwakemee leo, mmezidi. Yaani mmemdhalilisha Yesu vya kutosha kwamba Yesu ameshindwa kuikata kiu ya uzinzi mpaka ndoa imeshindikana. Yaani watu wanaamini kabisa imeshindikana. Na vijana wa Kikristo mmechangia kwenye imani hiyo kwa sababu nyinyi wenyewe wengi mmekuwa wazinzi. Hamuogopi, hamuogopi dhambi ya uzinzi vijana wa Kikristo. Achana tusikemeze dhambi zingine zipo, lakini vijana wa Kikristo mmeongoza kwa kumchafua Yesu kwa sababu ya uzinzi. Hamuogopi dhambi ya uzinzi wa Kristo vijana, hamuogopi. Nyinyi ndio mnatakiwa mumtangaze Yesu, mumhubiri Yesu, lakini mmemdharaulisha Yesu kwa sababu ya dhambi hizo, kwa sababu mmeona kama ni jambo ambalo haliwezekani kwa sasa. Mmeamua kuwa wajanja wajanja, kujikana hamtaki, kuonekana ni washamba hamtaki, kuonekana kama hampitwi na dunia, dunia haiwapiti hamtaki, na nyinyi mnataka muonekane dunia inavyoenda, na nyinyi mwe umo umo. Hakuna tena, hakuna ushamba unauzidi huo. Wewe ambaye unaacha Yesu na una nani, huo ndio ushamba sasa. Kama hujui, huo ndio ushamba, kwa sababu mwenzangu unakosa vyote, unakosa vyote, yaani unakosa duniani, unakosa na mbinguni.
Unakosa na unaacha kushangaa shangaa. Acha, nasema acha. Nasema acha, acha leo, acha leo. Yesu alikuja kufanyaje? Yesu alikuja kufanyaje? Yesu alikuja kufanyaje? Hii hapa. Tusome Mathayo 21, Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Uone Yesu alikuja kufanyaje? Yesu alikuja kufanyaje? Mathayo 1:21. Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Jamani, maana halisi ya Yesu kuokoa watu na dhambi zao, ukishaamua kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo akishaingia ndani, kazi yake yeye ni kukausha kiu ya dhambi, ni kukausha kiu ya dhambi, na ni kazi yake kumtia nguvu yeyote ambaye ni Mkristo. Ndiyo kazi yake Yesu Kristo. Yaani kazi ya damu ya Yesu ni kukausha kiu ya dhambi, ni kukausha kiu ya dhambi. Wengine wa Kristo, mazingira ya kiu za dhambi mmejitafutia. Nasema Wakristo, kiu za dhambi mnajitafuta wenyewe. Sasa kama hauwezi kusema kwamba umeokoka, kama hauwezi kukemea uovu, kama hauwezi kulizungumza kwamba hili ni baya kwa sababu ya dhambi, unafikiri ukaishi nayo katika hayo mazingira, hiyo dhambi itaacha kupotea? Hizo dhambi utaacha kudanganya wewe, utaacha kuwa mzinzi, kwa sababu huwezi kuzungumzia kama uzinzi ni dhambi. Huwezi kuzungumza mimi ni mlokole siwezi kufanya dhambi, unaogopa kuchekwa, unaogopa kwamba mimi sasa unaogopa kusema mimi nimeokoka siwezi kufanya uzinzi, unaogopa kusema. Sasa kama unaogopa kusema na umeokoka, unafikiri hutashawishiwa wewe? Lazima ushawishiwe na hakuna atakayekuonea aibu. Lakini kwa sababu unasema mimi nimeokoka na naenda mbinguni, siwezi kufanya dhambi, siwezi kufanya 1 2 3, siwezi 2 3 4 5 6 10 20 30, siwezi, hiki na hiki ni mipaka yangu, dhambi mimi ni mipaka yangu, I can't touch, I can't share. Ukizungumza maana yake unahubiri Injili, unamthaminisha Yesu, lakini umenyamaza, unaogopa. Sasa unafikiri utaacha kufanya dhambi? Lazima ufanye, kwa sababu ukiwa kwenye siri hakuna atakaye kuona, na Yesu hatakuja kukupiga fimbo ya miti, ashike miti aanze kukupiga eti acha achana kufanya dhambi. Ukiamua umeamua. Ndio maana akaacha watu kufanya maamuzi, akaacha watu uweze kufanya maamuzi, watu wafanye maamuzi wenyewe, wafanye maamuzi. Wakristo, nitalia na nyinyi, tuhubiri Injili wa Kristo, tuache kumdhalilisha Yesu. Imetosha ndugu zangu, imetosha, imetosha, imetosha. Udhalilishaji wa Yesu Kristo umekuwa ni mwingi. Yaani sasa hivi hakuna mtu ambaye anampenda Yesu, akisikia Yesu anasuka. Kwa sababu wenye Yesu wenyewe tumekuwa kama duniani. Yaani tumeifanania dunia, tumeifanania dunia kabisa kabisa. Nataka mimi nizungumze kabisa kwamba tumeifanania dunia. Sasa hiyo michezo ni mibovu, hiyo michezo ni mibovu, nawaambieni jamani Wakristo, vijana wa Wakristo mlioko mavyuoni, vijana wa Kikristo mlioko mavyuoni, vyuoni kote, na vijana wa Kikristo mlioko mitaani, ninasema na nyie, mtajibu nini? Si umeokoka wewe? Si una Yesu? Si unamjua Yesu? Tumejifunza kuhusu Yesu, utajibu nini? Kwani wewe huogopi kufa? Huogopi moto? Mimi nauliza, wewe huogopi? Hauogopi? Ase. Yaani ninaumia na nina hasira. Nina hasira yani mimi nakwazika. Yaani kwa nini wewe Mkristo? Yaani kwa nini Mkristo unakubali kushiriki dhambi na mtu akese? Yaani unakubali kushiriki dhambi na unakuwa ni mtu ambaye unachangia hadi mada za kutetea ujinga. Mkristo, Mkristo. Kama ingekuwa ni zile zama za sheria, Wakristo wote ungekuwa mshafutwa. Yaani Yesu angekuwa anafanya utaratibu huo wa kudhalilisha. Ukifanya tu dhambi chapu, tungewaona wengi nyinyi. Tungewaona wengi. Aibu zenu Wakristo mnaokuwa wazinzi, vijana mnaokuwa wazinzi, aibu yenu. Nakwambia aibu yako wewe. Wewe ni aibu. Toka, ona unavyoniangalia. Hey, hata nikuseme, ona, uogopi? Ungekuwa wewe ndio ulikufa msalabani alafu unaona jinsi unavyodhalilishwa, ungekuwa ndio wewe. Wewe ndio ulikufa pale msalabani kwa ajili ya mimi basi. Alafu mimi unanikuta mimi nimekufa msalabani na nimekwambia na umeniamini, bado nakucheat na naenda kufanya ujinga. Ungejisikiaje ndio wewe? Au tuje tuchukue visu, imagine leo nichukue visu, nikukatekate hiyo ngozi hapo kwa ajili ya mtoto wako, nikukatekate ngozi, nikuchome chome, damu zitoke hapo, utajisikiaje wewe? Halafu umekubali kuchomwa chomwa kwa ajili ya mwanao apate uhuru fulani, alafu huo uhuru tena bado hauchezee kwa sababu na umemwaga damu. Utamfanya nini? Si utamchoma moto wewe? Si utamchoma moto wewe? Si utamchoma moto? Uvumilivu tu umewashinda. Uvumilivu tu umewashinda. Kuvumiliana tu kwenye matatizo tu madogo madogo haya imekuwa ni ngumu. Yesu yeye alikuwa msalabani kwa ajili yako na bado unafanya dhambi wewe Mkristo, na bado unafanya dhambi, anakuchukuliaje yeye? Yesu anakuchukuliaje? Yaani Mungu pale alipo, Mungu pale alipo, yaani anatamani hata leo aufute hii dunia. Ni vile tu neema ya Yesu bado inambembeleza, inambembeleza bembeleza Mungu. Yaani Mungu hasira ikiwaka ikijaa, anakuja ikijaa ikajaa ikajaa. Yesu anasema Baba wasamehe, labda watapata muda wa kutubu, waombe wasamehe. Yesu ndo anampoza. Bahati yako ni Yesu. Bahati yetu sisi wa Kristo ni Yesu. Lakini bado tumeiona kama ni Ukristo, tumeona ni sehemu ya kuchezea, tumeona kama ni sehemu ya kurukaruka, tumeona kama Ukristo ni sehemu ya kurukaruka na kufanyia ujinga wote humo ndani. Tumeona kama bado Ukristo ni sehemu ya kufanyia maigizo huko ndani. Jamani Wakristo, jamani Wakristo, nyinyi mbona kwenye ajira zenu mko serious? Aibu! Kwenye ajira mko serious. Zile kanuni na sheria ambazo mbona mnafuata zote nyinyi Wakristo? Mmefeli wapi kumhubiri Yesu? Umefeli wapi kuishi maisha matakatifu? Wewe kijana, wewe una nguvu zote, yaani una nguvu, una kila kitu, yaani na una akili timamu, una akili timamu, na Biblia umesoma na una uhakika na uzuri Yesu umemwona. Yamkini hata hiyo kazi unaofanya hapo umepewa kwa maombi wewe. Umeipata kwa maombi, lakini bado unajifanya unajisahau. Unaenda kuna nini? Unaenda kufanya dhambi tena huko huko. Ase wewe naomba nikukumbushe, naomba nikukumbushe, dhambi sio kuvunja sheria au yale Mungu aliyoandika kwamba ni dhambi. Hata kutofanya maagizo ya Mungu pia ni dhambi. Hata kutofanya maagizo ya Mungu pia ni nini? Ni dhambi. Tuelewane. Hata kutofanya maagizo ya Mungu ni dhambi. Naomba niuonye ulimwengu, naomba nionye Tanzania, nionye na mataifa mengine yote ya kwamba Wakristo kutofanya maagizo ya Mungu ni dhambi kama dhambi zingine. Utahukumiwa vizuri, utahukumiwa, utahukumiwa. Ukishindwa kumhubiri Yesu mahali popote unapokuwa, bado ni dhambi hiyo, huna namna ya kukwepa. Yaani maana halisi ya kuokoka ni kwamba unaokoka, unampa Yesu maisha, unaingia kazini. Sio unaokoka unakaa una relax, unakuwa unaangalia angalia tu wengine wanavyoishi. Wewe yani naomba niseme kitu. Naomba niseme kitu. Acha kurelax. Acha kuona Ukristo ni jambo la kawaida. Yaani acha kuona Ukristo ni jambo la kawaida. Acha kuona kama kumfuata Yesu ni jambo la kawaida. No, haifai. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida jamani. Yesu akasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Tulitimiza agizo la Mungu. Kwa hiyo mimi naomba niseme kitu. Naomba nikwambie kwamba hakuna namna nyingine ya kuingia mbinguni Kama huna Yesu. Tusome Mathayo 1:26. Anasema hivi. Mathayo 1:21 anasema 21, anasema naye uwezo wa Roho, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Yani Mungu Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Sasa nisikilize nimalizie. Nisikilize nimalizie. Yesu alizaliwa ili awe njia, awe support, awe mahali pa kukimbilia, ili kila mmoja aweze kwenda mbinguni. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbiwa mateso ya jehanamu. Hakuna mwanadamu ameumbiwa shida. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbiwa kwenda wapie jehanamu. Jehanamu imeandaliwa kwa sababu ya shetani tu. Kila mtu anayo neema ya ukombozi, akisikia akakubali, akisikia akakubali kwamba sasa nataka kumpa Yesu maisha, nataka niende mbinguni, na mimi leo nataka niende mbinguni, trust me, ataokoka na mbinguni anaingia, ataokoka na mbinguni anaingia. Kwa hivyo unisikilize, unisikilize leo, mbinguni tunaenda kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaenda kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa kama haujaokoka, okoka leo. Kama haujaokoka, okoka leo. Na Wakristo, nataka kumalizia, Wakristo haswa vijana, mhubiri Yesu please. Ndio ujumbe wangu mkubwa, tuhubiri Injili, lakini pia jamani, tumuhubiri Yesu, tumuhubiri Yesu kwa matendo. Na waita tena, tumuhubiri Yesu kwa matendo. Acheni kuigiza, acheni unafiki. Huo ni unafiki, huo ni unafiki. Unafiki ni dhambi. Acheni, acheni kumchiti. Mna pretend sana, mna pretend sana vijana. Vijana mna pretend wokovu. Ndio maana hamna matokeo yoyote yale. Hamna kitu kinaendelea kwenye dunia kwa sababu vijana tumepotea. Vijana mmekuwa vijana, eti kijana unaishi kabisa, unaishi na bongo kwenye bongo music mama. Unaishi na bongo music. Umeokoka. Utaigwa nini? Haya, ni kitu kingine. Kijana unaishi ni mzizi mzizi. Unaishi wewe ndio unajulikana wewe ni tapeli wa mtaa, umeokoka. Wewe ndio unaishi kabisa, yani huna kitu Se, ninakushukuru Mungu kwa sababu umeniwezesha kusema maneno haya. Ninaomba huyu aliyekuwa ananisikiliza umsaidie kuelewa na umsaidie kurudi katika mstari, umsaidie kuwa na nguvu za kuhubiri neno lako. Jehova, nimekuomba ukayafanya yote, na haya niliyozungumza yakawe msaada kwa yeyote ambaye amenisikiliza. Asante kwa sababu Baba utatusaidia kuhubiri Injili. Tunahitaji kuhubiri Injili kwa sababu dunia hii ni ya mwisho, nyakati hizi ni za mwisho, na dunia hii wanadamu tunapita kama maua. Kwa hiyo kwa kila yeyote ambaye anakufa inabidi afe akiwa amesikia jina la Yesu kwamba linaokoa na aokoke. Inabidi kazi yako iende mbali. Kwa hiyo kwa Wakristo wote Bwana, ninaomba neema yako katika dunia kwamba Wakristo wawe makini, wawe na moyo wa kukuogopa, wawe na moyo wa kuhubiri Injili mahali popote wanapokuwa na eneo lolote ile wanakwenda, basi Injili yako ikatangazwe. Tukahubiri Injili mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, rafiki kwa rafiki, na yeyote kwa yeyote, basi Injili isemwe hapo, Yesu asemwe hapo, katika jina la Yesu. Na vita zote za kuzimu, mamlaka zote za kipepo, hila zote za kishetani zikanyamaze kwa jina la Yesu. Hila zote, roho zote za uwakala na mamlaka zote za kishetani ambazo zimewafagaa vijana wetu wa Kikristo, zimevagaa wazee wa Kikristo, zimevagaa mabinti, zimevagaa wakaka, zimevagaa watu wote, na kusababisha waogope kuhubiri Injili, kusababisha kuogopa kulisema neno lako, katika jina la Yesu ninazivunja, ninakemea kwa jina la Yesu. Tanzania sasa ikawe mfano kwa habari ya wokovu, na dunia nzima ikapokea neno lako, kwa sababu Watu watakuwa tayari kuupokea Injili, watu watakuwa tayari kwa kuhubiriwa Injili, na watu watakuwa tayari kuhubiri Injili, na watakuwa na moyo wa kumsema Yesu mahali popote, katika jina la Yesu. Roho ya aibu ninaifuta, roho ya dhambi ninaifuta kwenye vijana wa Kikristo na kwa watu wa kanisa. Roho ya dhambi ninaifuta Tanzania, ninaifuta duniani. Baba, naomba ukasimame tena kuleta roho ya uamsho kwa vijana wote, kwa watu wote ambao wameokoka. Leta roho ya uamsho, watu wakahubiri Injili kwa moto na kwa spidi, watu wakaikemee dhambi, watu wasipambe dhambi, watu wakaikemee dhambi kama ilivyo na ifutike, na watu wakaambiwa kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu Kristo unakwenda kurudi kulichukua kanisa lako. Asante Baba, kwa sababu utayafanya yote na kuyatimiliza, na Injili kuanzia sasa itahubiriwa popote, na yote yaliyokuwa yakiendelea na yote yanayoendelea yatabadilika katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenisikiliza, na Mungu akusaidie kuchukua hatua, na Mungu akutie nguvu katika yote ambayo umejifunza. Amen. Amen.